Hello watu wa Mungu, maneno yanaumba. Hebu tusome hii Mwanzo 1 mstari wa 3 inasema, na Mungu akasema kuwe nuru, basi kukawa nuru. Kutokana na neno hili nataka niwaambie kuwa sisi kwa kuwa tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, maneno yetu yanafanya vitu kama ambavyo Mungu alikuwa anatamka wakati wa uumbaji wake na vitu vinatokea. Na sisi pia kutokana na hiyo hali tulionao ya kimungu ndani yetu, maneno yetu pia yanafanyaje? Yanaumba. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu, usipende mara kwa mara kuwa kujiongelea vitu vibaya. Mimi nachukiaga sana napokutana na watu na wasikia wanasema, oh, maisha magumu, oh, sijui hali ikoje. Yaani vile unavyoongea maisha magumu, ndugu yangu, usitegemee maisha yako yatakuwa mazuri. Unavyoongea kwa maisha magumu, ndivyo na maisha yako yataendelea kuwa magumu hivyo hivyo. Kwa hiyo kutokana na neno hili nataka niwatie moyo kuwa tusiache kujinenea mambo mazuri. Daima jinenee mambo mazuri wewe. Usijinenee mambo mabaya. Kwa maana unavyojinenea mambo mabaya ndivyo yanavyokuja kuwa hivyo hivyo katika maisha yako. Ongea vitu vizuri wewe, jiongelee positive vitu. Jithibitishie vitu. Ndipo utakapoenda kupiga goti, kusali, kumuomba Mungu na yeye atakupa kama ambavyo umemuomba. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe always unajinenea vitu vizuri. Kwa hiyo vitu vizuri vyote nini? Ni vyako wewe, vitakuja kwako kama ambavyo umeomba. Daima tusisahau sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Maana Mungu alisema na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi ni nini? Ni Mungu. Tuna uungu ndani mwetu. Ndio maana tunasoma pia miili yetu ni nini? Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe una sifa zote za kimungu. Kwa hiyo kama una sifa za kimungu, wewe ni mtoto wa ufalme wa Mungu, maisha yako hayatakiwi kuwa mabaya. Maisha yako hayatakiwi kuwa magumu. Usijinenee maisha magumu, usijinenee siwezi, usijinenee vipi. Maneno yanafanyaje? Yanaumba, rafiki yangu. Maneno yanaumba, kama ambavyo unavyoyatamka ndivyo yanavyoenda kufanyaje? Kutokea. Ndio maana mimi nimeamua kudili katika kufanya meditation, kwa sababu unapofanya meditation mwili wako, nafsi yako na roho yako vyote vinakuwa katika mstari mmoja. Hauwezi ukawaza negative mwilini afu rohoni ukawaza vitu positive. Kwa vile utavyokuwa pamoja vitu vyote vitatu, ndipo mnapoweza kuomba, kufikiria utajiri, kufikiria wingi, kufikiria kuwa na vitu vingi, kufikiria vitu positive. Na ndivyo ambavyo maisha yangu yanavyoendelea. Kwa hiyo watu wa Mungu, msiache kusimamia neno linalosema kuwa kwa kinywa chake alitamka. Kwa na sisi kwa vinywa vyetu tutamke. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe alisema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo maneno yetu tunayoyaongea, maneno yetu tunayoyawaza, maneno, vitu vyote tunavyofikiria, tufikirie vitu positive, tusifikirie vitu ambavyo ni negative. Kwa maana tukifikiria hivyo vitu negative ndivyo vitakavyokuwa vinaendelea kutokea na kutokea.